Tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2014, watu 37 wameuawa hapa Katekama, grupema ya Luberizi, bondeni mwa mto Ruzizi, tarafani Uvira, nchini Kongo mwa Kidemokrasia. Mauaji hayo ya kinyama yamefanyika na watu wasiojulikana. Hapa kumeuawa askari jeshi mmoja wa FARDC kati ya raia hao waliouawa, na leo ni miaka 10 sasa ya ukumbusho kwa waliouawa tangu mwaka wa 2014. Ujumbe muhimu ilikuwa kudumisha upendo na kuishi kwa pamoja. Raia wa eneo hili waomba kwa serikali kufuatilia ili kugundua walioendesha mauaji hayo ya kinyama, kuwaua watu wasiokuwa na hatia, idadi ambayo imeweza kufikia watu 37 kuuawa, mkiwemo wanawake, wamama na watoto ambao walikuwa wakiomba kanisani na wale ambao wameweza kuwakuta katika nyumba zao. Tunakualika kutizama channel yetu pote ulipo ukiwa katika nchi za Afrika na Ulaya.
Leo tunakusanyika hapa pa Mutarule Katekama kwa ajili ya kuwakumbuka ndugu zetu munane waliouawa tariki 15 mwezi wa 8 mwaka wa 2013.
Mimi ni Fiston Kuingilika.
Tena ndugu zetu 31 waliouawa tariki 6 mwezi wa 6 mwaka wa 2014. Ujumla ni watu 39 waliouawa hapa Mutarule Katekama. Tunasema karibu kwa ndugu zetu wa makanisa mbalimbali, pia kwa wakuu wa serikali na Wakristo wote wa diakonia yetu waliokubali kuzuia nasi ibada hii takatifu ya misa ya kuwakumbuka ndugu zetu marehemu. Ibada ya misa ya leo itaongozwa na Baba Paroko Roni na itaimbwa na Chorale Centrale ya diakonia yetu Maria Mama Wetu ya Luberizi. Kwa furaha kubwa sana.
Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapendo ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi wote. Wandugu wapenzi, leo tena tunakuja hapa katika kijiji yetu ya Mutarule. Tunakuja hapa kwa kukumbuka wandugu zetu waliuawa hapa tarehe 6 mwezi wa 6 miaka 2014. Kama munaona mbele journée commémorative des massacres de Mutarule. Kweli kama tuko hapa leo sababu tunataka kuishi katika amani na furaha. Hakuna mtu anataka kuishi katika mateso kama vile ndugu zetu walisi. Kwa hiyo katika misa ya leo ya kwanza tunasali kwa kuomba Mungu neema ya amani. Kweli kama wandugu zetu walikufa, lakini nchi yetu ingali na matatizo. Tunakosa amani sababu fasi ingine hapa Kongo vita inaendelea. Na sani kila mtu hapendi kuangalia damu inatiririka kila siku. Kwa hiyo katika misa ya leo kweli kama tunasali kwa ajili ya ndugu zetu na tunaomba amani na haki pia. Tunaomba Mungu ili Mungu atupatia nguvu kwa kutafuta haki. Kweli watu wanakufa bure sababu labda wengine wanapigana, wanatafuta cheo mbalimbali, kama tunasikia katika Neno fulani wakati tembo mbili inapigana kati yao ni majani njo yanateswa. Kwa hiyo tunaomba kupitia misa ya leo, tunaomba Mungu ili Mungu atupatia neema ya amani na haki, na tunaomba Mungu kusudi Mungu atupatia nguvu kupiganisha mbele ya maovu mbalimbali. Siku ya leo ni wakati bora tunakuja hapa, si ya Wakatoliki tu, si ya Waporo tu, me watu wote, kusudi kupitia huzuni ambayo ndugu zetu walisi, sababu kila tukio kinatufundisha sisi wote. Tunaendelea safari yetu, wenzetu walikufa kupitia njia isiyo ya mzuri, lakini tunashota mafundisho pale. Kama sie hatupendi tena kuishi katika tukio kama hii ya huzuni. Ndio maana leo tunakumbuka ndugu zetu, na kila mtu analikwa kutia ndani ya jamaa yake, ndani ya kijiji yake, ndani ya societe amani. Tusingojee watu wa nje kutupatia amani hapa Kongo, tusingojee watu wa nje kutupatia amani hapa Mutarule, lakini sisi wenyewe. Kwa hiyo mbele ya Mungu tunaomba leo amani, haki, kusudi tunaishi katika furaha, kuangalia wenzetu kama ndugu, na kila mtu anapaswa kulinda wengine.
Hii événement gisi ilipita, ilikuwa usiku wa tariki 5 utakucha tariki 6. Juu événement ilianza musiku 5 mais ilikuya isha musiku 6 mwezi ya 6 mu 2014. Mais ni événement yenye ilipitikaka ikiwemo phase mbili, yani vipengele viwili. Kuko événement ya kwanza na événement ya pili. Événement ya kwanza ilipita mchana, na ile événement ilikuwa événement ya wizi ya ngombe. Hiyo wakati mu 2014, 2016 mpaka 2020, wimbo yenye ilikuwa inaimbiwa ilikuwa wimbo ya kuiba mangombe. Bado bakupelekwa mpori balikuwa bayanza, mais venye vilikuwa vinapelekwa sana sana mpori ilikuwa njoo ngombe, na wale wahalifu walikuwa wanafanya hiyo kazi ya kubeba ngombe, wakabeba ngombe za wandugu zetu Warundi na Wanyarwanda ambao wanaishi hapa katika Mutarule ya kwanza. Hiyo ni habari tulisikia jua tukikuwa mpori, tukasikia ngombe zilishabebewa mpori, na sasa walibeba ngombe mpori, wasoda wakajiandaa kwa kwenda rudisha zile ngombe. Walipofika njiani, wale wasoda wakawarudisha, na wenye waliwarudisha ni wa vijana wa Kirundi na wa vijana wa Kinyarwanda ambao walikuwa wakimiliki silaha, na walisema wasoda warudi, wao watatetea ngombe zao na ngombe zitarudi. Na wasoda wakarudi, masasi kaanza lia, na saa ilianza lia, ililia ilikuwa saa za magharibi ma 14h 15h, njo zile saa masasi zilianza lia huko porini, fasi wanaita na Kijangwa, Kubaraje, Tenge Tenge, njo kwenye zile masasi zililia. Na saa zililia mpaka 16h au saa 10, ile masasi kakatika, ile masasi haikuendelea tena. Na saa iliisha, Tukasikia ng'ombe zilirudishiwa, kumbe ni ng'ombe nazo zilinyang'anyiwa mpori. Zile ng'ombe zilinyang'anyiwa zilikuwa za watu ya Luberizi ya hapa kwetu Mutarule, nazo zikaenda bakazileta pale chini pale kwao Mutarule ya kwanza. Na idadi ya zile ng'ombe ilikuwa ng'ombe za mingi, pamoja walisema ni 300, pengine 700, hatukujua idadi kamili, lakini zile ng'ombe zilionekana pale na zile ng'ombe zikaozea pale, paske zimoya zilikatiwa kwa kukosa soko, zikakatiwa migulu na zikaoza zikisimama zikikuwa hai. Zile ng'ombe zikakatiwa vile na zikaozea pale. Na wakati ng'ombe zilikuya, hiyo wakati njo tulisikia kwamba wale wahalifu wa kwanza ambao walibeba ng'ombe zao pale waliacha wanaua kijana moja mwenye alikuwa mchungaji wakimuita Kimeme, njo mwenye tulisikia kama alikufa na bakabeba ng'ombe zao. Na ile wakati nasema wazi, wakati ilifika 16 au saa 10 hali ikakuwa shwari. Bakasema masasi hailii tena, bakasema bakanisa baendelee na kanisa juu hali ya utulivu ilishaonekana. Na ndiyo maana Wakristo wa WTMS pake wenye walikuwa wanatoka mahali mbalimbali, Sange, Luberizi, Bwegera, juu ilikuwa mkutano, waliendelea na maombi. Na hiyo maombi ilianza jioni, wakisema kwamba watafanya makesha mpaka kukuche, wako wanaomba Mungu. Na ilifika saa 11 basoda bakaanza pita, bakabunambo, bakasema nono, peut-être hawa wasoda wenye wanafika sasa ni wakutuliza watu watulie na waasire sécurité ya population ya Mutarule.
Nikiwaza sie wote hapa tunajua maafa yenye lipitikana hapa kwetu Mutarule Katekama mule sisi, na nikiwaza ndo kumbukumbu ya leo tunasema hivi juu bamama balikuwa na mimba, baliwatoa watoto mtumbu, wamama walifariki, wababa wakafariki, hata na watoto wakafariki. Tunaomba kwa serikali yetu kweli ifanye namna yote, isisahau kama hapa kuko wajane, kuko watoto wa yatima. Kumbe wao wanakumbuka kama ile ilipitikana na kukabakia watoto wa yatima hapa.
Tokumisi lisusu Nzambe ndenge tokutani na journée ya lelo. Tokutani na journée ya lelo mpona kolela bandeko na biso bakufaki. Alors biso comme FARDC awa toza kaka na mission moko ya koprotéger population. Ya koloba mingi eza te. Alors na rendre hommage na bafamille nyonso oyo baperdaki bato na bango na mboka mobimba ndenge balelaki le jour wana, malgré que biso tozalaki te, mais biso tozalaki, FARDC ezalaki awa. Alors mingi ya koloba eza te, biso toza awa mpona kobatela mboka, mpona kobatela population. Tant que l'État aza, tant que gouvernement ezali, désordre ekozala na mboka te. Merci.
Sikukuu hii ya tariki 6 mwezi wa 6 ambayo inakuwa inafanyika kila mwaka, sisi tunaendelea kuipongeza na kuambia watu wakati kama na huu njo watu wanaitaka wakati wa magrands evenements, na inafaa watu wao wanakuwa tayari kila mara ajili ya kukumbuka wakati kama na huu.
Tangulia tuko tunaendelea kulia pamoja na nyinyi. Mambo yalipitika hapa ilikuwa ni mambo ya unyama, Yenye wale wa ndugu zetu walitendea wa ndugu hapa Katekama. Lakini pamoja na hiyo ni kujipatia moyo na kuwaombea, kama vile tumesikia neno la Mungu, ni mapendo tu, sababu Biblia inasema kisasi ni kia Bwana. Mnajua vile Mungu ndio analipisha, sababu wale ni wanadamu walifanya hivi, labda katika wale wengine huko wale walishaka kufa.